Wacheni niwaambie siku moja, kwa sababu tulianzana na Betty kitambo wakiwa na Shiro. By 2019 tukawa marafiki sana. Hiyo time nilikuwa natrend sana, na sikuwa natrend ati na mambo mazuri. Naye pia alikuwa natrend. Salimia mwenzako high five, umwambie usituchekelee, unaweza jipata wewe. So nikapatwa na depression. Mheshimiwa Moses Kuria amesema Bayo ako strong hata kuliko wanaume wengine. Hawa wanaume wengine unasema ni mimi. Kwa sababu tulipo trend yeye hakuwa anaona kama ni kitu. In fact alikuwa anaimbia watu bise bise. Na mimi najaribu kuambia ona atumia marasi huwa na arume, bado depression inaendelea kunishika. So kumbe sikuwa ati na change nguo na sikuwa najua. Hawa wasanii wakaanza kunisengenya. Na Ben siku hizi hachijiangi nguo. Kukaulizanwa nani atamwambia? Ikasemekana ni Betty atakuja kuniambia. Mheshimiwa Moses Kuria amesema Betty akitaka ukue cruiser na kuitanga mudo wa Ngai. So wakakuja na Shiro. Betty akaniambia, mtu wa Mungu, mudo wa Ngai, na thikũ ici ndũrethamba. Nikamuuliza, siogi kwa nini wewe? Akaniambia, angalia hata hii trouser ni ile ulikuwa naye jana na nikamuuliza kweli ni ile nilikuwa naye jana, hata sikuwa najua. So akaanza kunipeleka stages za ni realize niko na shida na sikuwa najua, mpaka nikakuwa nimefanyiwa na President Uhuru HSC na nikawa na ibada kubwa huko Ruiru Stadium. Waliniita na Shiro wa GP kama wameninunulia kiatu tayari, kwa sababu walikuwa wanaona nitaenda kuwaibisha. Na nikakuwa mzuri sana kwa sababu waliponiingia niambia tuingie hapo kwa duka nitununue nguo, sikukataa. So Betty ni mtu wa dhati, na nimesimama hivi ka depression katoroka na kakaenda, kwa sababu Betty hakuogopa vile wasanii wengine waliogopa kuniambia. Alitumwa na akaniambia na wakanipeleka hiyo journey ya kukua niko sawa. Kwa hivyo saa hii ningetaka niite Brother Kigomo